Wakristo wameombwa wamwombee Baba Mtakatifu Leo wa 14 katika utume wake katika Jumapili ya Mchungaji Mwema, maana iliwahi kutokea Baba Mtakatifu akachaguliwa na kukaa siku chache.
Yesu alisema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika misa hii ambayo tunasali tukiwa na Baba Mtakatifu mpya, Baba Leo wa 14. Katika misa hii tumuombee kama mchungaji wetu mkuu, ili Mwenyezi Mungu aendelee kumuongoza katika utume wake. Kuna mwaka alichaguliwa Baba Mtakatifu aliyeitwa John Paulo wa kwanza. Alichukua siku 30 tu akafa. Kwa hiyo na huyu tumuombee ili kusudi Mwenyezi Mungu amwezeshe asichukue siku 30 tu, ili kusudi aweze kuliongoza vema kanisa hili. Yeye ni Papa wa 267 tangu Papa Petro alipoondoka, tangu Papa Petro aliposimikwa na Yesu Kristo.
Hayo yamesemwa na Padre Julius Ogola wa parokia ya Mwisenge, Jimbo Katoliki la Musoma, Mei 11, 2025, Jumapili ya 4 mara baada ya Pasaka, katika ibada ya kwanza ya Dominika hii iliyoanza saa 12:30 asubuhi. Katika ibada hii ya misa ilisomwa barua iliyoandikwa na Baba Mtakatifu Francisco kabla hajafariki, ukiwa ujumbe wake kwa waamini wa Katoliki Jumapili ya Mchungaji Mwema. Huku kabla ya kusomwa waraka huo, Padre Julius Ogola alionyesha kukerwa na tabia za wazazi zinazokatisha tamaa vijana wao kuwa watawa.
Na baba mmoja kwa sasa ni mzee, ni mwalimu Makoko Seminari, anaitwa Mzee Nyamwanga. Amesoma seminari akafika Segerea Kipalapala, amefikia mwezi ambao sasa anaenda kuwa shemasi. Wakampa likizo, nenda nyumbani ukasalimie kabla ya kuwa shemasi. Anafika nyumbani, amevaa kanzu yake, anamkuta baba yake na mama yake wameshaleta binti pale nyumbani. Wakamwambia, usipomuua huyu sisi tunajinyesha. Kila mmoja ameshika kamba. Kama ni wewe ni kijana, ungefanyaje? Ungeacha baba na mama wajenyeshe uwe padri? Yule baba alienda kaoa, Akamchukua huyu dada. Hivyo hivyo inawezekana na sisi pia. Vijana wetu tusiwakaribie kwa kufikia upadre.
Katika kupigilia msumari wa mwisho katika hili, Padre Julius Ogolla aliwaomba waamini wake kuwa anakerwa na tabia hii.
Ninawaombeni sana mabibi. Mabibi wamezoea, wakimwona mjukuu mwanaume, kijana, mtoto, wanamuita kila wakati, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Kwa nini usimwambie huyu mtoto padri, padri, padri? Wewe umemzoea mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Na mababu nao pia wameng'ang'ana na mtoto kidogo. Mchumba wangu, bibi, mchumba wangu, mchumba wangu, mke wangu, mke wangu. Ni lini mtoto atakapo, mtoto wa kike naye akishasikia mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, naye anatengeneza nini? Kale kanani kwa muhindi au kajiwe ameweka mgongoni. Ni saa ngapi atakuwa na wazo la kusema mimi nataka kuwa sista? Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Padre Ogolla akihitimisha katika suala hili la kanisa kuwa na wachungaji wema, alisema kuwa lazima waamini wawatunze watawa wao ili vijana wadogo wapate moyo wa kuja kujiunga na utawa, ikiwa vinginevyo inakatisha tamaa hawa vijana wadogo wanaotumikia kanisani hivi sasa. Baada ya mahubiri hayo, Padre Ogolla aliwaongoza waamini wake katika nia na maombi ya misa hii.
Ee Bwana Yesu, uliahidi kutupa uzima wa kweli, utuwezeshe kuthamini uhai wa kila mmoja kama zawadi ya thamani kubwa uliyotujalia. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa upande wake, Kardinali Luis Antonio Tagle, mkuu wa Propaganda Fide ya Kanisa Katoliki Ulimwenguni inayojihusisha na uinjilishaji wa watu, katika runinga yake ya World Expose, mwanzoni mwa homilia yake aligusia juu ya somo la pili la Dominika hii akisema:
In the second reading from the book of Revelation, the vision of St.
Hapa Kardinali Luis Antonio Tagle anasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, maono ya Mtakatifu Yohana kwa umati wa wafia imani, wale waliokuwa wameteswa kwa ajili ya imani yao na sasa wako mbinguni.
John of the multitude of martyrs, those who had been persecuted for their faith and are now in heaven. They who shared the passion of Christ on earth are now gathered
Wale walioshiriki mateso ya Kristo duniani sasa wamekusanyika kukizunguka kiti cha enzi cha Mungu, wakiongozwa na mwana-kondoo aliyechinjwa.
around the throne of God, centered on the Lamb who was slain.
Waliteseka duniani, sasa mwana-kondoo wa Mungu, mchungaji wao, anawaongoza kwenye malisho ya chani kiwiti.
They suffered on earth. Now the Lamb of God, their shepherd, leads them to green pastures, where there will be no more death and there will be no more tears for them.
Tena huko hakutakuwa na malisho ya kijani kibichi tena, bali mahala pazuri pa kuishi. Kwa hiyo tuanze kukusanywa kwa mchungaji mwema sasa, ili katika uzima wa milele pia tufurahie kuwa sehemu ya jumuiya yake ya mbinguni.
Wow, what a beautiful vision. So let us start being gathered by the shepherd now, so that in eternal life we will also enjoy being part of his heavenly community.
Msikilizaji wangu, hayo yote ni ndani ya kuta za kanisa, altare za kanisa, marufaa za kanisa, lakini nje ya kanisa hapa mjini Musoma, hali ya hewa ya mji huu siku ya Jumamosi ilinyesha mvua kubwa ambayo ilisalimu ardhi ya mji huu kwa heshima na taadhima. Lakini Jumapili hii hadi makala haya yanakamilika kutayarishwa, mvua ilikuwa haijajaliwa kunyesha wala kuusalimu kabisa mji huu wa Musoma. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega kutoka hapa Musoma na kutakia Jumapili njema.